Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna funguo za mafanikio 5 kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye uchumba, na funguo hizi zitakufanya uweze kupata kitu cha thamani kwenye mahusiano. Inawezekana ni mtu ambaye upo kwenye ndoa, lakini ndoa yako ina migogoro kila siku. Mpenzi wako hakuelewi, hakuthamini, hakuamini, lakini muda mwingine anakuonea, anakupiga, anakutukana, anakudhalilisha, anakupuuza, na inafikia hatua kwamba chochote unachokifanya kwake kinaonekana ni kama upumbavu. Au upo kwenye mahusiano ya kiuchumba, au upo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini bado hauthaminiki. Sasa maisha ya vile ina maana yatakufanya kila siku ujione wewe una mapungufu, yatakufanya kila siku wewe ujione kama una udhaifu, na wakati kumbe muda mwingine udhaifu uko ndani ya kichwa cha mpenzi wako ambaye yeye hatambui ile thamani yako. Imeshafikia hatua, let's say kwa sababu umezoeana kwa muda mrefu, let's say kwa sababu ana cheat, let's say kwa sababu yeye ni mtu ambaye hajatulia, au ni mtu ambaye ulimpenda kupitiliza, basi akaondoa ile thamani yako na kuanza kama anapambana na wewe, anaanza kukukomoa. Nataka nikupe siri kwamba mahusiano yoyote usijage ukalewa ukachanganyikiwa na ukadata zaidi kwenye mahusiano. Ukiwa ni wa hivyo, wewe utaendeshwa, utakanyagiwa, na mwisho wa mwisho ule udhaifu utatumika kama fimbo ya kuzidi kukunyosha, fimbo ya kuzidi kukutesa na fimbo ya kuzidi kukuhangaisha kwenye mahusiano yako. Sasa nataka uzijue funguo hizi za kuwa na mahusiano, ndoa au mapenzi ambayo yanakuwa yamefanikiwa na yana furaha. Ufunguo wa kwanza ni mawasiliano ambayo yako wazi, dhahiri na ya mara kwa mara. Inawezekana una mpenzi ambaye anakaa mbali na wewe, au ni ndani ya mahusiano, au ni mchumba, au ni mke, au ni mme. Sasa lakini mawasiliano yenu hayako vizuri. Inawezekana mwanzoni ulikuwa unajitahidi kuwasiliana, kupiga simu, kutuma message, na ile mahusiano unakuta sasa upande mmoja ndo unainvest sana kwenye yale mahusiano. Sasa ukiwa ni wa hivyo, ina maana yale mahusiano hayawezi yakadumu. Sasa ukigundua tatizo hili linatokea kwenye mahusiano yako, na wewe ndo uliyekuwa unapiga simu, unatuma message, au unafanya kila jitihada yote mahusiano yenu yazidi kuendelea kwa ajili ya mawasiliano na mahusiano ya mawasiliano ya haraka ya kila mara. Sasa anza ku withdraw, anza kupunguza ile speed ili ifikie hatua uweze kumpima mpenzi wako. Je, ni mtu ambaye anakupenda? Kwa sababu kama unatuma message kila wakati, hata kama asipojibu, ina maana hauwezi ukajua hivi kweli huyu ananipenda, huyu ananipenda. Sasa ukiona umekaa kimya na yeye akakaa kimya hivyo hivyo, jua huyo ni mtu ambaye ulikuwa unajikomba kwake. Lakini ukikaa kimya alafu yeye akaja kwa speed akaanza kutumia, jua ni mtu ambaye alikuwa anakupenda, ila wewe ulikuwa umeonyesha udhaifu kwamba wewe ndio umependa sana. Kwa hiyo alikuwa amekuachia uwanja wa kila siku uhangaike kuyafiksi au kuyatengeneza mahusiano. Kwa hiyo ukiona ni wa hivyo, unavyo withdraw au unapoacha, unapopunguza kutuma, yeye akaja kwa speed akatuma, basi jua huyo ni mtu sahihi ambaye sasa inabidi na wewe uanze kubalance ili balance nyote. Lakini ukiona umekaa kimya na yeye akikaa kimya, jua kuna doubt pale, mahusiano pale ya mazuri kuendelea ni kazi kubwa. Lakini cha pili, lazima umwambie mpenzi wako asante kila anapofanya kitu kizuri kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba mahusiano mengi kwa nini hayadumu, hayafiki mbali na hayaleti matokeo ni kwa sababu kwa kila siku, imefikia hatua mnaishi kama majohnsina ndani ya mahusiano, mmenuniana kama magaidi ndani ya mahusiano. Lakini lazima ifikie hatua uwe na moyo ule wa kushukuru, hata kama ni mpenzi wako au ni wa kike au wa kiume, ni mume wako, mke wako amekupikia chakula, amekutandikia kitanda, analea watoto, mara moja moja, sio kila siku, ila mara moja moja mwambie asante mke wangu, asante kwa sababu 1 2 3. Mume wangu asante kwa sababu 1 2 3. Yaani ukiwa ni wa hivyo, ina maana ile asante kimuonekano kwa sura inawezekana uone ameipokea tu hivi, lakini unakuwa umempa thamani na yeye ndani ya moyo ataanza kufikiria na kuona ni kama mtu wa tofauti ambaye hajawahi kumexperience, na hapo unakuwa unamtengenezea mazingira ya kuzidi kutoa zaidi kwako. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukiangalie, lazima utengeneze muda wa kuwa nyote na kuzungumza. Sifikia hatua kwamba mahusiano yenu imefikia hatua sasa mnaishi kama Wababe, kwamba kila mmoja ana majukumu yake, ana kazi yake, yani hakuna hata muda. Sisemi kila wakati mdiskasi, mzungumze, lakini ifikiege hatua kwamba unajua siku fulani, kila wiki, kila mwezi at least iwepo serious talk, yani yawepo mazungumzo maalum kwa ajili ya malengo, kwa ajili ya focus ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya uchumi wa familia, kwa ajili ya mipango ya mbeleni, kwa ajili ya mambo yote ambayo yanawafanya sasa ile connection, ile intimacy na chemistry izidi kuimarika. Lakini pia kitu cha nne, lazima uwe na uwezo wa kupanga kwamba kila mmoja awe na muda wake wa peke yake. Nataka nikwambie hivi kwamba ni sawa mnaishi kama wapenzi, lakini sio kila wakati kwamba yani unavuka mipaka kwamba unataka uingilie muda wa mpenzi wako. Kuna wakati ana uwezo wa kukaa peke yake, yani usimsumbue. Unaona sawa ana chat, anafanyaje, ni muda wa peke yake. Sio kila wakati kwamba tuwe tunazungumza wote, hapana. Kumbuka hapa duniani kila mwanadamu ana roho yake, ana nafsi yake, na ana mipango yake ya siri na ana kusudi lake na Mungu wake. Kwa hiyo inapofikia ukataka umiliki muda wote wa mpenzi wako, utapambana hivyo, lakini mwisho wa mwisho utabwagwa, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye umevuka mipaka na umekuwa ni kama mtu ambaye unamnyima uhuru mpenzi wako. Mpe muda wake wa peke yake, lakini heshimu mipaka. Sio kila wakati kwamba uingilie kila kitu chake, hata kama ni simu, hata kama ni nini. Kuna wakati huruhusiwi kugusa wala kufuatilia mambo yake ya msingi. Maisha yako lazima upambane zaidi kuweka hali nzuri, kujiheshimu, kujithamini na kunyoka na ndoto zako. Na yeye hiyo hiyo itamfanya azidi kuwa humble kwako, kwa sababu ukiwa unajilegeza, unajituliza, unaumia, unateseka kwa ajili yake, atazidi kupambana ili akukomeshe. Kwa sababu nina mifano mingi ya wanawake au wanaume ambao wamekuja kuvunja mahusiano wao wenyewe kwa sababu waliwafuatilia sana wapenzi wao, wakavuka mipaka, wakawanyima uhuru wao, wakawanyima nafasi zao. Na wewe hicho kitu usije ukakifanya kikakuharibia. Lakini cha tano, inawezekana lazima uelewe kwamba muda mwingine kutokukubaliana ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya mahusiano. Yaani lazima ifikie hatua kwamba kuwepo kukubaliana, kutokukubaliana. Nikiwa na maana gani? Sio kila kitu utakachokileta, utakachokianzisha, utakachomshauri, au utakachokiweka mezani kwenye mahusiano lazima kiaminiwe, kikubalike 100%. Hapana. Lazima ifikie hatua kwamba uwepo majibizano, lakini ambayo hayaleti ugomvi, ambayo sio ya hasira, sio ya kisasi, sio ya kinyongo. Kutokubaliana na mpenzi wako kwamba amesema tufanye hivi ukasema hapana, sio kosa, ila kosa ni kutengeneza yale mazingira hadi yalete ugomvi, yalete majuto, yalete maumivu, yalete roho ya kisasi ndani yenu. Kutokubaliana kwa baadhi ya mambo ni kitu cha kawaida, lakini kutokukubaliana kusije ukaleta migogoro na ugomvi au kubeba kinyongo na kisasi kwa mpenzi wako. Lakini kitu cha sita, lazima utengeneze uaminifu. Usipotengeneza uaminifu ndani ya mahusiano, nataka nikwambie kwamba ni kitu ambacho kitaharibu mahusiano yako mapema mno. Lazima iwe tayari kwamba muda mwingine usitengeneze mazingira yoyote ya kuja kuleta hali fulani ya kutoeleweka kwenye mahusiano. Sisemi kwamba uweke wazi kila kitu chako, lakini usitengeneze mazingira kulingana na vitendo vyako, labda majukumu yako au kitu chochote unachokifanya kianze kutengeneza hali ya sintofahamu kwa mpenzi wako. Hichi ni kitu ambacho kitatengeneza hali ya hatari na kiwe ni chanzo cha kuvunja mahusiano. Ndio maana muda mwingine inahitaji mawasiliano yawe wazi kwamba naenda sehemu fulani, nafanya kitu fulani, kwa sababu ni watu mmependana. Kwa sababu ukianza kuchiti, yani kwa vyovyote vile, kuna moyo utabadilika, uanze kumwelekea yule, na hicho kitakuwa ni chanzo cha kuondoa heshima, kuanza kumdharau mpenzi wako, na mwisho wa mwisho lazima kilete ugomvi. Lakini cha mwisho kabisa, cha nane na mwisho ni kujifunza kusamehe.
Nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote ili yazidi kusonga mbele lazima uwepo msamaha, kwa sababu kutoelewana ni kitu cha kawaida, kugombana muda mwingine ni kitu cha kawaida, muda mwingine kutofautiana ni kitu cha kawaida. Sasa usipokuwa na moyo wa kusamehe na kuachilia, na hakikisha mnapokoseana usije ukalala na tatizo mpaka kesho yake. Hakikisha siku hiyo hiyo umeshaondoa ndani ya moyo wako, hata kama alikukosea ni kitu kibaya, lakini anza kukiprune. Usije ukakubali maisha yako kubeba tatizo, kubeba majuto, kubeba maumivu, kubeba kisasi. Hayo ni mambo ambayo yatazidi kukushusha thamani, kukufanya uzidi kutia huruma na kukufanya uwe humble kwa yule mpenzi, na mwisho wa mwisho lazima mahusiano yale yatavunjika. Mimi naitwa Coach Johaness John. Ningependa sana utengeneze mahusiano ambayo hayatakuja kuleta purukushani. Hem, zingatia haya mambo 8, yafanyie kazi na kupa uhakika maisha yako ya mahusiano yatakuwa bora na ya thamani kila siku. Nawapenda sana. Naitwa Coach Johaness John. Love you. See you on the next episode.